Safari kuelekea kupanda mlima Kilimanjaro imekuwa ni ngumu sana, na ndio maana kuna baadhi ya wasanii walishindwa kufika. Wapo ambao wamefika kileleni na wengine wameishia kwenye vituo mbalimbali, lakini wote tunasema kwamba wamejitahidi sana, kwa sababu kwa kile kinachoonekana inaonekana kwamba kupanda huu mlima sio jambo rahisi kabisa. Nilikuwa naangalia picha za Mwana FA Esco, the way ambavyo amebadilika baada ya kurudi, macho yamevimba, midomo imepasuka na hata rangi ya uso wake kidogo imefifia, yani kuashiria kwamba huko juu hali sio shwari, hali ya hewa inabadilika kidogo, alafu unafahamu tena lile baridi kali na nini, kwa hivyo inakuwa mambo hayako sawa. Sasa EBITOKE naye ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo kwenye msafara, ingawa hakufika kileleni kabisa, lakini alijitahidi kidogo kufikia kituo ambacho kinaitwa Gilmas. And of course sio jambo rahisi kufika hata hapo alipofika. Sasa ameweza kushare picha ambayo inaonyesha muonekano wake wa sasa hivi, na kweli ukiangalia kuna mabadiliko makubwa. Kama nilivyosema, hali ya hewa ya kule sio mchezo, baridi, lakini vile vile hewa ya oxygen kidogo inakuwa inapungua kadri unavyozidi kupanda juu. Ameposti hii picha alafu akaandika, asanteni wote kwa maombi na pongezi, naendelea vizuri ila hali ndo kama hivyo, Mungu ni mwema. Hashtag KILLCHALLENGE, hashtag Tanzania unforgettable, hashtag twenzetu kileleni. Alafu akamtag Waziri Hamis Kigwangalla. Sasa kwenye hii picha anavyoonekana EBITOKE, kwanza sura yake ni kidogo imebadilika kama nilivyosema, pua imepasuka, naweza kusema sijui na nini, alafu midomo vile vile kama imechanika chanika hivi. Yaani kiufupi ule muonekano wake wa urembo umepotea. Sasa baada ya kuweka hii picha Yusuf Mlela ambaye ni mpenzi wake akaja akacomment. Kwanza akaanza kwa kuweka emoji za kiss alafu na kopa kopa, kwa maana kwamba tu amembusu alafu na kumuonesha upendo. EBITOKE akamuuliza Mlela, do you still love me? Kwa maana kwamba bado unanipenda? Unaelewa tena amemuuliza hivi akijilinganisha muonekano wake wa urembo umepotea. Kwa hivyo anamuuliza Mlela, je, bado unanipenda na muonekano wa sura hii mpya niliyotoka nayo huko Kilimanjaro? Sasa kilichofuata hapo, kwanza watu wakaanza kumshambulia sana EBITOKE, lakini Yusuf Mlela naye akaja akaijibu hii comment, akamwandikia tu kwamba very cute baby, love you, na kusubiri urudi ni kufikishe kileleni, alafu akaweka na emoji za kopa kopa kama zote.
Yeah, mimi kwanza kwa kuanza nimpongeze sana EBITOKE, Anastasia huyu mrembo kutokea Ukerewe kwa kufika huko kileleni, lakini pia Mwana FA kwa kufika kileleni kwa sababu mlima ni mrefu na ndugu zetu hawa wameweza kufikia hivyo vilele. Hongera sana. Lakini picha ya EBITOKE bwana, ukimwangalia alivyo kama bibi, yani amezeeka. Nilichogundua ni kwamba ukienda kupanda mlima Kilimanjaro unakuwa mzee baada ya kufika kileleni huko, unabadilika, unakuwa mzee kabisa. Kama ni kijana basi unakuwa kama babu fulani hivi, lakini kama ni mdada msichana unakuwa kama bibi, kama kijiajuza fulani hivi. Kwa hiyo kwa EBITOKE ukiangalia muonekano wake, yani amebadilika kabisa, tofauti kabisa na hali ya hewa imemfanya amekuwa kama mzee mzee hivi, maembe ambayo yamepigwa na jua sasa amesinyaa hivi, yamepauka, yani embe mpauko. Kwa hiyo EBITOKE ukimwangalia uso wake ni kama vile embe mpauko. Unafahamu fresh maembe mpauko? Ndio kama EBITOKE jinsi alivyo. Sasa swali ni kwamba najiuliza, unajua hakuna kitu kizuri kama kufika kileleni ukipanda mlima. Yani mara nyingi ukipanda mlima malengo ni kufika kwenye kilele, vileleni. Wengi ambao wanapanda milima malengo yao ni kufika kwenye vilele, kileleni. Sasa Mlela na yeye akaulizwa kama alivyosoma Chris hapa kwamba utanipenda, utaendelea kunipenda, bado unanipenda? Yusufu akamjibu kwamba very cute na anakusubiri nije nikufikishe kileleni. Sasa mimi najiuliza na Chris hapa, hicho kilele ambacho Yusufu Mlela anataka amfikishe EBITOKE ni kipi? Au kilele cha mafanikio? Maana kwa viko vya aina nyingi vilele. Labda cha mafanikio au labda kuna mlima mwingine ambao huku Dar es Salaam EBITOKE na Mlela wataupanda, tujiulize nini. Lakini anasubiriwa EBITOKE
Kingine wakumbuke kwamba EBITOKE alishindwa kufika kileleni kule Kilimanjaro, yani pale Uhuru Peak ambapo alifika kina Mwana FA alishindwa kufika. Kwa hivyo pengine Yusufu kuna kilele kingine ambacho anataka kumfikisha EBITOKE.
cha mafanikio labda. Unajua katika maisha viko vilele vingi sana, yani vingi. Kwa hiyo viko vya aina nyingi, lakini hapa Yusufu hajaweka sawa ni kilele kipi. Mimi mwenyewe nishafika sana vileleni, lakini vya kupanda milima yani. Maana unajua milima iko mingi. Kwa hiyo nishapanda sana milima, bado tu Kilimanjaro na nikapande pia nifike kileleni. Sasa najiuliza na yeye Yusufu Mlela anamsubiri EBITOKE arudi aje amfikishe kileleni. Sasa hapo ndo hatujajua ni kilele kipi hicho cha mafanikio au kilele kipi hicho.
Sawa, sasa wakati EBITOKE anamuuliza hichi kitu, watu wengi wakawa wanasubiri pengine Mlela atajibu nini. Unajua walijua kwamba Mlela anaweza kaingia mitini, kwa sababu ukiangalia kweli muonekano wa EBITOKE umebadilika sana, kama ulivyokuwa na define sura yake inavyoonekana sasa hivi. Imechakaa sana, unaelewa. Nimezungumza Mwana FA, Mwana FA naye ni miongoni mwa watu ambao ukiangalia sura zao hata Shetta wamebadilika sana. Mwana FA kavimba macho, midomo imepasuka, yani hata ile rangi yake ya mng'ao imepotea, umeona. Kwa hivyo unaweza kuona mabadiliko ya sura ya EBITOKE sio mchezo. Kwa hivyo watu hapo wakawa wanajua pengine labda Mlela anaweza kaingia mitini akamkimbia bebi wake. Sasa kwa mfano kuna huyu akasema mimi nasubiri tu akujibu hapa, kama atajibu mimi najinyonga huku nilipo. Sasa sijui atakuwa kashajinyonga maskini huyu. Unajua watu waliamini kwamba Mlela ataingia mitini. Huyu mwingine anasema hivi, da, kweli nimekubali mapenzi upofu. Kwa hiyo Mlela na wewe umeamua kujibu hii comment kweli, au unataka kutuchezea mapicha picha? Kwa maana kwamba haamini kwamba Mlela anampenda kweli na muonekano huu wa EBITOKE. Hao mwingine akasema hivi, sio kwa kujipendekeza huku jamani, haya mapenzi ya Insta tuyaache kama yalivyo. Haya, huyu mwingine akasema safi sana, mapenzi ndio hayo sasa, mliosubiri jibu mmelipata, jibu konki kabisa. Haya, huyu mwingine akaja akaandika, haya kaka Mlela, zamu yako sasa kumfikisha kileleni, kwa sababu kama yeye alipambana kufika Kilimanjaro, ni muda wa kwako sasa. Haya, huyu mwingine atamjibu private, kwa nini mnataka amjibu hapa? Yaani watu wengine wakawa wanabishana hapa kwenye hizi comments. Wengine wanasubiri kwamba Mlela atajibu, wengine wanaamini kwamba Mlela hatajibu, ataingia mitini. Na wengine wanasema kwani kuna ulazima gani wa Mlela kuweza kumjibu hapa? Anaweza kumjibu private, lakini mwisho wa siku Mlela aliweza kuja kujibu kama vile ambavyo nimekusomea mwanzoni.
Sasa watu walikuwa na wasiwasi pengine labda Mlela atakimbia au ataingia mitini baada ya kuona uso wa EBITOKE ulivyokuwa wa kizee kama ajuza. Lakini watu wanashindwa kuelewa mapenzi, mara nyingi watu waangalii sura. Yaani hizo sura hizo watu wanazifunika. Zinafunikwa sura hizo, mtu haangalii sura. Sasa wewe unashangaa kuona EBITOKE amekuwa na sura ya kizee ukadhani labda Yusufu atamkimbia. Hamna, yani sura sio sababu ya msingi hasa ya kumfanya mtu pengine amchukie mpenzi wake. Alafu hiyo ni hali tu ya siku mbili tatu, atakuwa sawa tu. Lakini mwisho wa siku mjini hizo sura zinafunikwa. Watu waangaliage sura mzee. Au ufunikage sura?
Asa maswali gani sasa?
Unaangaliaga sura pia.
Mimi sijui bwana, labda tu Google.
Mapenzi si moyoni.
Mapenzi ndani. By the way, watu nitakiwa waelewe kwamba EBITOKE alienda kupanda mlima, si ndio? Amerudi, hali imebadilika, imekuwa hivi. Hii sio hali ya kudumu. Atakuja, ata recover nini, atarudia kwenye ule urembo wake wa zamani, au sio? Kwa hivyo unajua tena maisha ya Instagram hii ni kama changamsha genge tu. Na EBITOKE ameshajua kwamba watu wengi waga wanamponda. Kuna kipindi kile watu wakawa wanaambia, oh, una miguu kama ugoko wa mbu na nini, unakumbuka vitu kama hivyo. Kwa hivyo amewapostia hivi wapate la kusema. Yaani leo trend azungumziwe huko mitandaoni. And of course amefanikiwa kwa sababu watu wakiingia kwenye page yake unaweza kaona kwa kiasi kikubwa watu wamekuwa wakizungumzia sana hiyo picha, wakimtania na Mlela na nini. Inakuwaje Mlela kweli utaendelea kumpenda? Ule urembo wote wa bibi EBITOKE umetoka. Sasa hivi EBITOKE amekuwa hivi, lakini hii ni hali tu ya kawaida. Of course atarejea kwenye hali yake nyingine na maisha yataendelea.
Mimi nawaza kitu kimoja, kwamba unajua wakati wanapanda mlima wengine walikuwa wakitumia zile oxygen, zile hewa zile za oxygen, ili kuwasaidia kufika kwenye kilele. Sasa ile ni misaada, wanavaa makoti labda kuzuia baridi, vile viatu, yani ni misaada ya kuwasaidia wao kufika salama na kirahisi kwenye kilele. Sasa Mlela amesema yeye anamsubiri EBITOKE arudi aje amfikishe kileleni. Kwa hiyo yeye ni kama msaada ambao atamsaidia EBITOKE kumfikisha kwenye kilele hicho ambacho wao wanakijua. Kwa hiyo sasa arudi. Kwa hiyo kuda kuna mlima au? Kuna milima huko da. Tunajiuliza yani itakuwa ni mlima wa aina gani ambao Yusufu na bibie EBITOKE watautumia kufikishana kileleni, lakini Mlela akiwa kama msaidizi akisaidia kumfikisha kwenye kilele.
Yeye anaujua, ndio maana akamwambia kwamba nitakufikisha kileleni. Anaujua mlima gani huo.
Lakini hakuna kitu kizuri kama kuwa na uwezo wa kumfikisha mtu kwenye kilele, kwenye milima. Lakini kwenye milima mambo ya nani?
Mambo yako hayo. Mambo yako hayo.
Ya kupanda milima au?
Sijui bwana, utagugu. Anyway, sasa by the way, kwanza EBITOKE ameweza kutunukiwa mpaka cheti kwa sababu wote waliokwenda kupanda mlima Kilimanjaro wamepewa cheti. Sasa ameweza kuposti cheti chake alafu akaandika, hiki cheti ni alama ya kupambana, uvumilivu, kutokata tamaa, kuamini katika lengo pasipo kuchoka. Namshukuru Mungu kufikia kituo hiki cha Gilmas, japokuwa lengo langu lilikuwa ni kufika Uhuru Peak. Naamini mimi ni mshindi katika hili pia. Namshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Hamis Kigwangalla kwa fursa hii aliyotupa kama wasanii. Kwa kweli mheshimiwa, unastahili pongezi kubwa kwa kuwa umetuongoza kwa mfano, kwani ulipanda hadi kileleni. Pongezi kwa wasanii wenzangu wote walioshiriki na kila mmoja aliyekuwepo. Hashtag twenzetu kileleni, hashtag KILLCHALLENGE, hashtag Mount Kilimanjaro.
Mimi nasemaje? Mimi nasemaje kwa kumalizia, si ndio? Nasema hivi, na mimi nawasubiri niwafikishe vileleni wale ambao wana uhitaji wa kufika vileleni. Twenzetu wapi? Kwenye kilele.
Kwa hiyo na wewe ni kama Yusuf Mlela unafikisha watu vileleni.
Mimi zaidi ya Yusufu.
Ala.
Mimi ni zaidi ya Yusufu Mlela. Mimi nakufikisha kileleni mapema kabisa, unakuwa unapewa cheti nini, tunakupiga na picha kabisa.
Maneno hayo. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. You need to know that tunawapenda sana, au sio?
Yeah, kweli kabisa.
Magazeti waga yageuzwe hapa. Siku zote gazeti linasomwa kwa mpangilio kama inavyotakiwa. Ukigeuza gazeti unakuwa ushakosea mambo.